MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sio leo eh? Kanda hii ya Ziwa, ila siwaambii wilaya gani, aliitwa na mkuu wa mkoa wake mahali fulani. Kuna fedha zinakujaga kule halmashauri, zilikuwa sijui ni za miradi ya ujenzi wa shule, sijui nini something, lakini kulikuwa na fedha nyingi zinaletwa kutoka serikali kuu. Zilikuwa za shule. Unaifahamu hiyo shule ni baba? Miradi fedha sisi zinakujaga tu halmashauri, huko kuna mafedha mengi. Sasa mkuu wa mkoa ex yule, sio huyu anyway, huyu hata hakuwepo, akamuita mkurugenzi, hebu angalia uwezekano wa kutuhamishia hapa mkoani kama milioni ngapi, sijui 100 sijui ngapi, kutoka kwenye ile, ili tufanye, kuna jambo hapa. Accountability ujue kule halmashauri ni ya nani? Ni ya mkurugenzi. Sasa unajua umeitwa na mkuu wa mkoa, sasa inakuwaje? Lakini nilimsifu, alikuwa ni mwanamama. Mzee mbona unaendelea kuitika mama yule akatoka pale pale kwa mkuu wa mkoa pale nje pale pale kuna secretary, kuna tuviti pale, akakaa pale ametafakari yeye kama dakika 5, mkenge huu ambao unakuja sasa. Amemwambia tu kwa maongezi, akamwambia secretary, naomba karatasi. Akachukua karatasi akaandika, mkuu, nimepokea maelekezo ulionipa na niko tayari kuyatekeleza. Utoe maelezo vizuri ukiwa mnyenyekevu, eh? Niko tayari kuyatekeleza, lakini ninaomba maelekezo yako rasmi kwa maandishi ili nikaendelee na utaratibu. Akamwambia secretary chapa, akachapa chapa, akaingiza kwenye kafolda, akamwambia naomba mpitishie mkuu wa mkoa. Akampitishia pale ndani. Kwa mkuu amekaa naye pale akaangalia, sasa anasubiri maelekezo pale chini kwamba hivyo ili akalipe. Amekaa pale, ilikuwa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 akamwambia secretary, hebu rudi nani basi mkumbushe kama tayari akupe. Saa 7 ameenda kukumbusha, mkuu akamwambia nakumbuka. Yule akatoka. Amekaa mpaka saa 8, ilikuwa mpaka saa 9 around. Toka muda huo ujue ile karatasi haijatoka mle ndani. Akapanda gari akarudi zake kwa. Hakufanya. Hakutekeleza. Unanielewa? Sasa nitawapa scenario nyingi tu hapa, nyingine ambazo zimeleta impact kubwa tu kwa wale ambao wamekuwa wakitoa maelekezo na wengine wamesimamishwa kazi kwa muda mrefu kwa kutotekeleza maelekezo ya namna hiyo, lakini mwishoni unapokuja kufanya uchunguzi unaona kosa ambalo limefanyika. Nifupishe tu niseme, fuata sheria. Maelekezo yasiyofuata utaratibu, toa ushauri, lakini mwishoni tekeleza. Yale yenye impact kubwa usitekeleze, wasiliana na mamlaka ya juu zaidi ya huyo kiongozi. Serikali ina hierarchy. Kiongozi wako sio wa mwisho, juu yake kuna kiongozi mwingine. Wasiliana naye kwamba hapa nilikuwa maelekezo moja mbili, lakini nimepima hiki kitu kinaleta madhara, tuma kwa usalama wako.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, Watawekwa huru.
MwAnA kWeTu.
Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba